Kwamba kaunti ya Nairobi inaendelea na shughuli ya kunadhifisha jiji kwa kuosha barabara zilizoko katikati ya jiji na kutoa mabango ya kibiashara ambayo yamewekwa nje ya maduka. Akiongoza shughuli hiyo, afisa mkuu wa mipango jiji Nairobi Patrick Analo anasema serikali ya kaunti imefanya uamuzi wa kuhakikisha wafanyabiashara na wananchi hawatatiziki wanapotembea jijini na pia kuimarisha usalama. Shughuli hiyo imejiri siku chache baada ya gavana Johnson Sakaja kuwaondoa wachuuzi wadogo wadogo katikati mwa jiji na kuwaelekeza katika barabara zisizokuwa katikati mwa jiji kunadhifisha jiji. Aidha, Sakaja ametoa makataa ya siku 90 kwa wamiliki wa majumba jijini Nairobi kuyapaka rangi.
Sheria yetu ya county government ya Nairobi kuhusu advertising hairuhusu kuweka mabango ya biashara kwa balcony ambazo chini yake kuna njia ya watu kupita, kwa sababu mabango haya mengine yamekuwa hatari. Wakati mwingine yanapigwa na upepo, yananing'inia, yanaanguka, yanaleta ajali kwa kata wale ambao wanapita. Wakati mwingine kuna wale wanaogopa kutembea katika sehemu hizo kwa sababu wanahofia kujigonga katika mabango hayo.
Naam, baada ya taarifa hiyo tunapunga unyunyu kidogo. Usiondoke hapo ulipo, tunarejea na taarifa zaidi.